Habari zenu, karibuni na tunashukuru kwa kufika. Well, hakuna jingine kubwa sana. Kama mnavyojua tuko kwenye msimu wa Nandy Festival na tunashukuru kwa watu wote ambao walitupa support kubwa sana tulivyoenda Kigoma, tangia tunaanza maandalizi, team media na watu wote ambao wamefanikisha tamasha la Kigoma kufanikiwa katika ukubwa ule uliofanikiwa. Na sasa tunaelekea Mwanza and list ni kubwa sana. Tumejaribu kuchukua wasanii nje ya nchi pia kwa ajili ya kutoa support na kuleta burudani. And nitasema list kidogo ambayo ya wasanii ambao watakuwepo Mwanza. Kama mnavyoona hapa niko na Stamina atakuwepo Mwanza. Stamina ni mtu ambaye ananisupport siku zote, alikuwepo Kigoma na yupo pia Mwanza. Yupo na Baba Kenaya, Billnass atakuwepo pia Mwanza. Kuna Sarafina, kuna Maua Sama, kuna YAMMY, kuna Lunya, kuna Jomakin, kuna Sho Madjozi, na wengineo wengi, na kuna surprise nyingi za kutosha. Ukiwa kuna Moni Central Zone wanaendelea kuingia. Lengo kuu watu wa Mwanza ambao mnatuona hapa sasa hivi ni kuwaambia kwamba viwanja vitakuwa ni Levat. Okay, kuna Lunya, Lunya anaingia. Oh. Okay. Yeah. Kiwanja kitakuwa Ehem. Okay. Kiwanja kitakuwa Elevate. Nadhani watu wa Mwanza na ambao wako Dar wanaelekea Mwanza, kiwanja kinajulikana ni kikubwa sana cha Elevate kwa shilingi 10,000 tu. Mageti yatafunguliwa mapema sana, saa 12 mageti yatakuwa wazi kwa ajili ya kutoa burudani. Muwai kwa pamoja ili tuweze kusherehekea kwa pamoja na kutoa burudani kwa pamoja. Yeah. Ni hayo.
Sho Madjozi tunataka kusikia pia kuhusiana.
Surprise nyingi sana. Msanii wa nje tumemtambulisha ni Sho Madjozi, lakini tuna wasanii wa nje wawili ambao wanakuja kwa surprise, kwa hiyo wasikose.
Sawa Nandy. Wasafi Festival ile kabla ya kuahirisha hapa katikati, Alikiba alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanakusupport sana.
Sure.
Yes, alienda kuzindua Wasafi Festival Kigoma, I think ya last time ilikuwa Kigoma pia mlianzia kule.
Yeah.
Alienda eh? Nandy Festival ilikuwa Nandy Festival, sorry. Hatujamuona Alikiba si ahusike kwenye matamasha yako. Hilo labda kwa mtu ambaye anajua ukaribu wako na Ali, unajua, na pia tumeona huko kwenye EP yake pia kwa karibu mkubwa sana. Hebu tueleze kuhusiana na hilo.
Sana.
Mbona hatujamuona au yeye ataenda kuperform
Ndo kwanza tuko sehemu ya pili and kaka zangu wote unaowajua watanisupport.
wote?
Wote unaowajua watanisupport.
Muone Diamond wa Nandy Festival.
Lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo Alikiba tutamtangaza mkoa ambao ataenda very soon, lakini kwa Mwanza niko na kaka zangu kama unavyowaona. Yeah.
Sawa, mi naomba kuuliza kuhusiana.
Lipa zaidi.
Lazima ni heshimu pia mikataba.
Mbona hutaji neno familia bwana?
Sasa ukiweka kila kitu familia, unajua mfano Wasafi nilisaini nao mkataba. Na katika mkataba watu wanapokuwa na approach msanii, wana sponsors wao wanapeleka list ya wasanii kwamba labda tutakuwa na Billnass mkoa fulani. Kwa hiyo mimi pamoja huku ni familia, huo mkoa kama nilishakubaliana kule nitakuwepo, itabidi niwepo kwa sababu ni swala tayari liko kimikataba. Kwa hiyo mimi toka nimeanza muziki wangu naheshimu mikataba, sitaki kupishana na watu katika engo ya mikataba. Uzuri ni kupeana tu taarifa kwamba mkoa fulani tutakuwa hivi. Na uzuri kunapata taarifa za ndani na kule napata taarifa za ndani, kwa sababu sio matamasha ambayo tunafichana vitu, tunaelezana. Kwa hivyo ikitokea mkoa huu na huu labda huku inafanyika na huku inafanyika, nitaendana wakati huo mkataba wangu unasema niwe wapi kwa wakati huo. Kwa hivyo yeah.
Swali lingine ndio.
Yeah, hapo.
Mbosso ni mshikaji wangu sana. YAMMY ni uzao wetu, kwa hiyo ni binti yetu na ni moja kati ya wasanii mahiri Na ni moja kati ya msanii ambaye nampenda sana kama ilivyo kwa Mbosso. Kwa hivyo wametoa wimbo wao mpya na ni wimbo ambao naupenda sana. Sasa nikizungumzia posa sio ya kumuozesha. Nilikuwa nazungumzia posa kwa maana kama ambavyo wanaona video yao kwenye video ya huo wimbo napaswa kuwepo kama mzazi napokea posa. Lakini sasa mpaka sasa simuelewi bwana Mbosso, kona zimekuwa nyingi, kwa hivyo tusubiri. Lakini wametoa wimbo mmoja mzuri sana na mimi ni moja kati ya watu ambao unaweza ukaniona kwenye video ya huo wimbo.
Endelee kusupport.
Kwa mambo ya posa yote yatakuwa huko.
NANDY nawe ni kama umeridhia. NANDY nao umeridhia lile swala.
Kuhusiana na nini?
Bebana bebana zile, mashabiki wanasema kwamba watu wana mahusiano ya kimapenzi.
Hiyo kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi sijaona. Mimi ninavyojua kama zao langu, kama mdogo wangu ni mtoto mdogo sana huyu.
YAMMY kacheka hapo. Umeona YAMMY?
Ni mtoto mdogo sana.
Bana.
Natamani Young Lunya pia aongee.
Yeah.
Kuja.
Kwa kweli.
Na swali hapa naomba niulize.
Muda mrefu sana.
Yeah, kwa Young Lunya. Nataka unipe kwa wasanii ambao wanafanya.
Kwa Ulaya wafanye hivyo vitu. Fuatilia show hata za Jay-Z.
Mm.
Zipo mpaka nyimbo watu wanasema hands up, ni vitu ambavyo sing for me.
Yeah.
Jay-Z anafanya hivyo kwenye jukwaa na ni msanii mkubwa na mahiri Beyonce.
Beyonce.
Hiyo ni art, umeelewa? Kwa hivyo usidanganye umma kwamba eti duniani huko hivyo vitu havifanyiki. Vinafanyika na sio kitu rahisi.
Inafanyika sana.
Hiyo ni nguvu ya ushawishi. Kuna msanii anaweza akasimama akasema mikono juu akanyoosha uwanja mzima, na kuna msanii anaweza akasimama akasema mikono juu na mtu yote asinyooshe. Kwa hivyo burudani ina namna yake. Unaweza kuona wasanii mfano wa Singeli, kuna mtu anaweza kaamrisha mtu afate majani, akafata akaleta.
Mm.
Lakini wewe unaweza ukapanda pale ukamwomba mtu hata akuletee kitambaa chako kwa pale asifanye. Kwa hivyo sio kitu rahisi na watu wasione kama ni sehemu ya hii sehemu tunaofanya burudani ina vitu vyake. Kama ambavyo pia nyinyi watangazaji saa nyingine wewe kuna maneno unayatumia sana, nitakwambia uyapunguze.
Kama ile aiwena.
Of course inatumika sana South, inatumika hata South Africa inatumika sana.
Tunaichapa sana wasanii.
Kwa hivyo ni kitu ambacho ni kama kanisani kuna maneno ambayo ukisema kwamba labda haleluya linatumika sana lisitumike itakuwa ni uongo. Kila maneno yana mahala pake. Hiyo aiwena ndio ingekuwa tunaenda kuizungumza kwenye sehemu ya kula, labda sio mahala pake, lakini kwenye jukwaa ndio sehemu inatumika. Yeah.
Asante sana jamani.
Show zangu sijawahi hata siku moja kusema mikono juu. Watu wanainuaga tu wenyewe. Umeona? Na kuhusu kuimba mimi nachanaga tu, watu wanachanaga na wenyewe. Kwa hiyo yani sijawahi kuambia mtu yani I think yeah.
Imbeni nyinyi.
Mbona mmetugusa?
Okay. Nafikiri science ya mziki ya kuperform na watu kushangilia au wherever ni kutokana na wewe unachokifanya stejini. Mimi siamini sana mpaka umwambie mtu. Hasa mtu kama hataki kunyanyua mikono hawezi kunyanyua. Hata mara nyingi naonaga watu wanaosemaga mikono juu, mara nyingi hainukagi mikono yote. Watu ambao mikono inainukaga ni watu ambao hata hawasemagi. Yaani ni kitu natural tu. Kwa hiyo I think ni show tu nzuri inafanya watu wanyanyue mikono au wapige kelele au washangilie, umeona eh? Mimi kufanya tamasha sehemu fulani, nilikuwa na rap a cappella and then uwanja mzima ukaanza kupiga makofi na sijamwambia hata mtu mmoja apige makofi. Kwa hiyo inatokeaga tu sometimes.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sio sawa, lakini msanii kumwambia mtu nyosha mikono juu.
Ni sawa tu kama unajisikia kusema mikono juu ni sawa, sio
Sawa.
Bana, sio swala rahisi la.
kitu kibaya.